Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Mary Prisca Mahundi amewaonya watendaji wa Mamlaka ya Maji Vijijini RUWASA katika halmashauri ya wilaya ya Busega mkoani Simiyu, akiwataka kuacha mara moja tabia ya kuchafuana kwa lengo la kusaka madaraka na badala yake wafanye kazi kwa pamoja kuhakikisha miradi ya maji inayotekelezwa na serikali kwenye maeneo yao inakamilika kwa wakati na wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama.
Nimefanya utafiti wangu, kuna watu wanania ovu, hawafurahii maendeleo tunayoyapata Wanabusega, hawafurahii. Kwa hiyo tuwe makini, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna watendaji ambao sio waaminifu. Nimefanya utafiti wangu, nilisema sitaondoka bila kuliongea hili. Kamati yako ya usalama ya wilaya naomba itumike vizuri, isiwe ya kuchafua watu. Mara kadhaa nimekuwa nikihukumu kesi za kuona kwamba Injinia Mariamu anafanya ndivyo sivyo Simiyu, kitu ambacho sio kweli. Tuache kuchafuana, tuache kuwatumia viongozi vibaya. Na sisi watendaji ambao tuko chini ya Wizara ya Maji tushike taratibu zetu za kazi. Kuna mtendaji hapa anaitwa Sifaeli, Safaeli something like that. Safaeli yupo? Upo? Hem, sogea hapa. Una tuhuma. Una tuhuma ambazo ninaendelea kuzifanyia kazi kama naibu waziri. Acha kutumika. Acha kuwa wewe informa wa kuharibu ofisi. Ninafahamu kuna mwenzio anaitwa William, si ndio? Sasa hivi amesimamishwa kazi kwa mara nyingi sana, anasimamishwa kazi kwa utovu wa nidhamu kazini, si ndio? Acha kuwa informa wake. Acha kuharibu kazi za kamati ya usalama. Ofisi zetu, vyombo ambavyo vinasimamiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kwa ajili ya kuchochea maendeleo na sio kuharibu. Iwe ni haki kama mtu ametenda kosa kweli, lakini sio kumchafua mtu. Tumuache huyu mama afanye kazi. Tumuache DM huyu mgeni afanye kazi. Yuko wapi? Huyu hapa. Huyu amekuja kuona kwamba kasi ya Mama Samia inasimamiwa vizuri. Hizi nafasi, dhamana ni kutoka kwa Mungu. Ukiona ulitarajia uwe mkurugenzi, haujawa. Ukiona ulitarajia uwe mbunge, haujawa. Mungu hajapenda. Sisi ambao ni viongozi, sio kwa ujanja wetu, ila ni Mungu ametaka tutumike kwa wakati huu. Na sisi pia ipo siku tutaondoka, watakuja wengine kama ambavyo wameondoka wengine waliotangulia. Leo Simon yupo, leo Mariam yupo, leo DM yupo. Tutoe ushirikiano. Ninakupa warning, hii ni mara ya kwanza na ya mwisho, usifanye hivyo. Acha kutumika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninakuomba sana, nakuomba usimamie hili, vyombo vitumike vizuri. Tusiwachafue watendaji wazuri ambao sisi wizara tunawategemea. Injinia Mariam anafanya kazi iliyotukuka. Miradi yote inakwenda vizuri. Usimamizi wa mwanamke umekaa vizuri. Kwa nini tunamchafua? Nimesema nisiondoke kwenye wilaya yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya bila kuliongea hili, kwa sababu ninafahamu kuna fukuto kwenye ofisi ya RUWASA wilaya. Ninatoa onyo, acheni kuwachanganya waliopewa dhamana. Toeni ushirikiano wa kutosha kwa huyu DM ambaye ameletwa. Huyu hajajileta kwa ujanja wake. Mungu amemtaka atumike hapa Busega. Tunaelewana vizuri? Ofisi ya RUWASA wilaya, tuwe makini na taratibu zetu za kazi. Ninaongea hapa hadharani leo kama angalizo na ninakemea isiendelee. Kesho nisikie mabadiliko ya ushirikiano mzuri ndani ya ofisi ya RUWASA wilaya ya Busega. Tunaelewana watumishi? Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, naamini pia umenielewa. Tumpe ushirikiano aliye madarakani tuweze kukimbizana na maendeleo ambayo Mama Samia anayahitaji. Tunafanya haya yote sisi viongozi, tunatamani kila mwananchi aishi vizuri. Tumeelewana ndugu zangu? Tusichafuane, tusifanye miradi yetu isikamilike. Tuwaachie wenzetu nafasi wafanye kazi, tuwape ushirikiano, miradi ikamilike kwa wakati. Mkula oe!